Anasema afani Allahu lisanan dhakira, Mwenyezi Mungu ameniafu mimi neema ninayomshukuru mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa ule ulimi wa kumtaja yeye. Ni jambo moja tu anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe Allah ametupa neema ngapi? Tukihesabia leo sisi hapa mitihani ambayo ametupa Allah na neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametupa nyingi, neema ambazo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anapotugusa machofu kidogo tu, matatizo kidogo tu, kila mmoja ameshaanza kulalamika. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mungu anasema mwanadamu Mwenyezi Mungu anapompa mtihani wa neema akawa Allah amemjaalia, anasema fayaqulu rabbi akraman, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenikirimu, Mwenyezi Mungu amenipa mambo mengi. Wa amma al-insanu idha mabtalahu, sasa huyo mwanadamu Allah anapomjaribia tu kuonesha ile imani yake kwamba kweli huyo ana imani, faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani mdogo tu, anasema Mola wangu amenidhalilisha, Mola wangu ameniangusha. Yani vile ambavyo yeye alizoea mwanzo na alivyo sasa hivi tofauti. Wakati uliopita alikuwepo mzee mmoja, yani yeye ilikuwa watu wengi huwa wanakwenda sana kwake kwa ajili ya kwenda kutafuta msaada wa fikra matatizo yanapozidi. Kwa mfano leo hali ya ukame, leo mvua hakuna, watu namna pale kati walivyokuwa wanalialia, ilikuwa wanakwenda kwa yule mzee wafanye nini? Wamuombe Allah, wafanye kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala abadilishe mazingira. Watu ikawa wanakuja, mtu wa kwanza anakuja anamueleza jambo moja. Yaani kwa mfano leo tunaenda tunamwambia bwana mvua inyeshi, hivi tufanyaje? Tumwambie nini Mwenyezi Mungu ili mradi mvua inyeshe, au tutumie dua gani? Tufanye kitu gani? Akasema sawa, subiri, njoo siku fulani. Anakuja mtu mwingine tena, jambo ni moja hilo hilo tu, anamwambia tena naye njoo siku fulani. Anakuja tena mtu mwingine anaongelea jambo moja hilo hilo tu. Ile siku imefika, wale wote hawakuwakusanya kwenye holi. Baada ya salamu akawa amewasimulia kisa. Kile kisa amesimulia ni cha kuchekesha, watu wote mule wakacheka. Baada ya kufurahi wale watu, akasema sawa, ngoja kwanza tupumzike, nikija tena tutakuja kuendelea na mazungumzo yetu. Wote wakakubali sawa. Amerudi tena mzee baadaye, anazungumzia tena kisa kile kile ambacho mwanzo tayari ameshazungumza. Baadhi nusu wakacheka, wengine kwa kuwa wanakijua wakanyamaza tu, hawakucheka. Kisa kimeisha. Baadaye akamwambia basi subirini nakuja tena. Anakuja tena mara ya tatu, anazungumza tena kisa kile kile, yani mara zote tatu anazungumza jambo moja. Hii mara ya tatu sasa hakuna hata mtu mmoja aliyecheka, watu wote kimya. Akawauliza, nimekusimulieni kisa mara ya kwanza mmecheka, nimekusimulieni mara ya pili wengine mmecheka, wengine hamjacheka, nimekuja kusimulieni tena mara ya tatu, wote mmenyamaza, kwa sababu gani? Akanyosha mkono akasema, hicho kisa tumekizoea. Majibu sahihi kabisa. Umetusimulia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tunakijua, kwa maana hapo kitaanzia hapa, kitaenda hapa mpaka hapa. Akaambia hilo ndo tatizo lenu. Kwenye jambo la furaha, jambo la kuchekesha, mambo mnayoyapenda mnakuja mnayazoea, lakini kwenye mambo ya matatizo mbona mzoei? Kama vile ambavyo mmezoea furaha siku zote, Allah anapokuleteni mitihani, kwa nini msizoee mitihani? Akawaachia wale watu jambo kubwa kabisa kwamba fa inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki faraja. Kwa maana zile shida Allah anazileta. Leo Allah ameikata mvua, yani mvua inakuja sio kama vile ada ilivyozoeleka, haijawahi kutokea mwezi mzima mzima, miezi miwili mvua inyeshi, sio jambo la ada. Tunakuja tunazoea, lakini tunanyanyua mikono tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tusizoee? Kwa nini iwe ndo sisi tumekuwa watu wa kulalamika sana, kwa kamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu yote ya kutupa sisi neema. Innal insana lirabbihi lakanude. Siku moja kuna bwana mmoja, kuhusiana na kumshukuru Mungu, alikuwa amekaa sehemu hivi na mwenzake katika kijiwe cha kahawa, akawa anazungumza mazungumzo mbalimbali.
Wakawa wanaelezeana neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Wote waswaliji wazuri tu. Akawa anasema mimi Mwenyezi Mungu alhamdulillah amenijalia mwaka huu nimelima mahindi nimepata debe mbili, alhamdulillah. Kweli ndiyo, na kweli amepata debe mbili. Yule mwenzake ambaye anamwambia Mwenyezi Mungu alimjalia alipata debe 9. Alipata debe nyingi kabisa, karibia gunia. Akasema la, mimi Mwenyezi Mungu yani mwaka huu ndo ameniangusha, ndo ile fa yaqulu rabbi ahanan, Allah yani ameniangusha kabisa, nimepata debe moja tu. Anamdanganya mwenzake, kwa sababu kuna watu wana moyo, ukiwaambia tu jambo tu kidogo wanakurumia, wanatoa kitu. Hapa kuna jambo fulani, mtu anatoa pesa, akaenda kuchukua katika zile debe mbili, akampa debe moja mwenzake, akaishi nazo nyumbani kwao, akachukua akaenda kuweka katika ile store yenye debe 9. Imefika usiku, Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna adhabi la shadid, mkinishukuru Mungu atakuzidishia, mkikufuru, kwa maana mkikataa neema za Mungu adhabu yake ni kali. Imefika usiku, yale mahindi yote yakawa yameungua ya yule bwana, yakabakia ile debe moja tu ambaye amepewa na ndugu yake. Watu wamejaa asubuhi, wanakuja wanazimazima moto, wanaangalia, anakuta yule mswaliji yule ambaye alimsaidia, anashangaa, anaingia mule ndani, anakuta huyu bwana kumbe alikuwa na mahindi mengi ameungua, limeachwa lile lile ambalo amepewa na huyu bwana mwenye ikhlasi. Haya yote kwa sababu gani? Ni kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kushukuru. Wakati wa Nabii Musa alikuwepo bwana mmoja ni mkorofi, yani katika wale watu wakubwa wakubwa wale, yani akikuta mtu hivi anatokea kule labda na mali yake, anakaa njiani anamnyang'anya, anapiga watu bila sababu. Watu hawana serikali kwamba labda ataenda kusema kule huyu bwana atakamatwa. Msaada wao akamwambia Nabii Musa alayhi salamu kwamba ya Musa, katuulizie kwa Allah utakapokwenda katika Turi Sina, hebu tuulizie huyu mtu amebakiza umri gani wa kuishi katika mgongo wa ardhi. Akasema sawa. Musa amekwenda kule, wakalama Allah Musa taklima, Mungu anaongea na Musa, anaongea na Allah kwa sauti, wanasikilizana wazi wazi kabisa. Amekwenda kwa Mwenyezi Mungu kule, anamwambia ya Rabbi, nimekutana na watu watatu, wote wananiambia jambo moja. Kuna mtu yule mkorofi, watu wamemchoka, anawaonea sana watu. Hebu niambie ya Rabbi, yule bwana amebakiza miaka mingapi kuondoka katika mgongo wa ardhi? Musa akamwambia, kawaambia wale watu, yule bwana amebakiza miaka 300 tu anaondoka katika mgongo wa ardhi. Sawa, kwa kuwa amesema Allah mwenyewe muumbaji. Akatoka, akumwomba chochote kwamba labda mpunguzie umri na nini na nini. Akaenda tukawaambie. Musa alayhi salamu amerudi, anawapelekea wale watu ripoti. Anakutana na yule mtu wa kwanza kabisa, anamwambia he Musa. Akakwanza amemwona tu akamkimbilia, akamwambia Musa, tuambie Mwenyezi Mungu amesemaje juu ya mtu yule muovu, kwa sababu tayari alishamchoka. Mwenyezi Mungu akasema yule bwana amebakiza miaka 300. Akasema alhamdulillah, akamshukuru Allah. Musa akawa ameondoka. Akakutana na mtu wa pili tena ambaye amemuuliza swala lile lile. Mungu subhanahu ulipomuuliza amekuambia yule bwana amebakiza miaka mingapi? Akasema Mwenyezi Mungu anasema yule bwana amebakiza miaka 300. Na yeye akasema alhamdulillah, mtu wa pili. Akakutana tena na mtu wa tatu yule ambaye alipeleka lile lile swali moja, akamwambia Musa, Mola amekuambiaje? Anasema Mungu anasema kwamba yule mtu amebakiza miaka 300, hawajakata sekunde 10, wanasikia kishindo kikubwa kabisa, watu wa mtaa wote wanakimbilia. Wakienda kule wanakuta yule bwana tayari amekuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wamezunguka, watu wamejaa. Nao ambao walienda kumuuliza Musa kuhusu Allah, huyu mtu amebakiza umri gani? Wakaenda pale wanashangaa, Musa alayhi salam ametuambia huyu mtu amebakiza miaka 300, mimi amenipa taarifa sasa hivi tu, hata dakika 10 hazijafika, mbona amekufa? Musa ikamshika fedhea, kweli amewadanganya, na yeye kweli ameenda kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Musa anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anahuzunika, anamwambia kaifa ya Rabbi, e Mola wangu unanifedhesha kwa watu, nimekuuliza kuhusu yule mtu ukasema kwamba amebakiza miaka 300, mbona amekufa? Sikiliza majibu ya Allah, akasema yule bwana wa kwanza umemwambia Akasema alhamdulillah, nikaipunguza miaka 100. Umemwambia mtu wa pili, akasema alhamdulillah, nikaipunguza miaka 100. Huyu wa tatu akasema alhamdulillah, naye pia nikaipunguza miaka 100 100, ikawa jumla miaka 300. Pale pale nikachukua uhai wake. Kwa sababu gani? Walimshukuru tu Allah subhanahu wa ta'ala, walisema alhamdulillah ala kulli hali. Na sisi mitihani yoyote ambayo inatukuta, maadam Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ametuleta katika maisha haya bila taarifa, na akaahidi kutuondoa bila taarifa, matatizo yoyote, mashaka yoyote ambayo tunakumbana nayo katika mgongo wa ardhi, ikiwa mimi na wewe yakatukuta, tukasema alhamdulillah, tukamshukuru Allah, tusipomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka kabisa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatuondolea matatizo na mambo yatakuwa sawa sawa kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutatulie matatizo yetu. Tatizo leo amana hakuna, uaminifu hakuna, watu wasioswali, wanaoswali, uaminifu hakuna. Leo tuseme labda tunyanyue mikono tumwombe Allah, madhambi kibao, kila siku tunafanya machafu, tumezini, mambo mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akiangalia mikono ya waumini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumsaidia, kwa sababu leo uaminifu hakuna. Zamani tulikuwa tunaamini waswaliji ndio watu watakatifu, tunaamini waswaliji wacha Mungu ndio watu ambao wapo kweli karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo mtu hapa anasikiliza hutuba ya Ijumaa, inapita masaa mawili matatu tu anaenda kuzini, anaenda kufanya jambo ambalo halifai kabisa. Tunakusanyika hapa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo hayawi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna awwala ma yurfa'u minan nasi al-amana. Jambo la kwanza kabisa kuondolewa katika huku mwisho wa dunia huku, jambo la kwanza kabisa kuondoshwa ni amana, uaminifu. Watu sio wa kweli kwa Allah, hatuna ukweli kwa Allah. Tena akasema wa akhiru ma yabqa as-salatu, akasema na jambo litakalobakia la mwisho ni swala. Tena akasema huenda swala yenyewe ikawa mtu haina kheri kwake. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala, hakika ya swala inamkataza mtu mambo maovu na machafu. Inakuwaje wewe unaswali lakini bado tunakuona kwa Adamu viazi unaruka majoka? Wewe unaswali tunakuona kwenye matangazo ya chakama yote, kwenye miziki unakwenda. Wewe unaswali lakini hakuna chochote kile ambacho umekatazika. Swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema jambo la mwisho kubakia kwa watu ni swala, lakini huenda swala yenyewe ikawa haina kheri kwao. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie swala yetu iwe na kheri na sisi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi alkiram ash-shurafa. Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili bila kujisahau mimi mwenyewe katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, katika hutuba ya kwanza tumeeleza mambo mengi, lakini kubwa sisi ni kupeleka sana shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwenye matatizo Mwenyezi Mungu anatuondoshea itakapokuwa tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye neema Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzidishia neema tutakapokuwa tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamtaja mwanadamu, anasema mwanadamu kawaida yake, wa idha massakum dhurru fil bahri, yanapomkuta mashaka, ametoka Dar es Salaam anakwenda Zanzibar, yuko sehemu yoyote ile ya bahari, ikampata mitihani katika kile chombo cha kusafiria, mawimbi yakajaa. Allah anasema anapotea yule ambaye alikuwa anamuomba kila siku.
Yule ambao alikuwa anamshirikisha kila siku pale, kalma inakuwa moja tu, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndo Mwenyezi Mungu anatunukuu sisi tulivyo. Na katika matatizo yoyote, hata katika nchi kavu huku, mtu anataka kupata matatizo, yupo kwenye usafiri, yupo katika jambo lolote lile, Mungu anasema, anamtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini falamma najakum ila albarri, basi huyu binadamu Mwenyezi Mungu anapomuokoa na lile janga lake katika ile bahari, akaenda nchi kavu, Allah amemuokoa, anasema a'radtum, anaanza sasa kugeuka, anamgeuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mfano tunalia sana kuhusiana na swala la mvua, mahindi yanakauka, mimea inaharibika, vyakula vinapotea, hali ngumu. Leo wengi misikitini tutakunuti, tutamuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mungu akituondoshea tu madhara haya, jana imenyesha, leo ikanyesha mvua, kesho yani ile mimea ikamea tena kama zamani, watu wote tunasahau kama tulikuwa tunamuomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna zaka za mazao, watu wanafikisha mazao ambayo yanatakiwa kabisa kutoa zaka, watu wanasahau kwamba mwanzo walikuwa wana matatizo, wakamuomba Allah, Mungu akawaletea mvua, mimea ikawa vizuri kabisa. Hao hao wanadamu ambao wamemuomba Allah baadaye wanamsahau kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema huwa alladhi, Allah anaendelea tu kutupigia mifano kutuona sisi hatuna shukurani, na kweli hatuna shukurani. Anasema huwa alladhi khalaqakum min nafsi wahida, Mwenyezi Mungu ndo ambaye ametuumba sisi kwa nafsi moja. Wajaala minha azwaja litaskunu ilaiha, akajalia kuwa na mke ili ipate utulivu. Ndio hapo Mungu anasema falamma taghashaha hamalat hamalan khafifa. Huyu mwanamume anapomwingilia mke wake anabeba mzigo mwepesi, kwa maana hapa imekusudiwa mimba, siku ya kwanza mpaka miezi 9, wengine miezi 10. Sasa wakati mtu ana mimba, mke wake anamwomba sana Allah, nijalie mtoto wa kiume, aidha nijalie mtoto wa kike, Mungu nakuomba nijalie mtoto mwema. Anamwomba sana Allah, mke wangu ajifungue katika njia ya usalama, asijifungue katika njia ya operation, nakuomba ya Rabbi. Anamwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema falamma ataha saliha. Sasa mtoto amezaliwa, kila anachokitaka tayari kimetokea. Ameomba mtoto wa kiume labda amepata, mtoto wa kike amepata, alhamdulillah amempata mtoto mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu anasema jaala lahu shuraka. Utaona Mwenyezi Mungu sasa wanaanza kumfanyia washirika fima atahum, katika kile ambacho amewapa. Kwani leo hatuoni mtoto amezaliwa anaitwa shehe mara moja tu, njoo mpigie azana mtoto, lakini siku 3 siku 4 mtoto tayari ameshafungiwa maidhidi. Mtoto akiuma kidogo tu ameenda kwa mganga kupiga ramli. Mtoto akipata matatizo kidogo tu amemfunga ilizi. Hatuoni huyu huyu mwanzo wakati wa mimba hizo ilizi zilikuwa zionekani, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu Subhanahu anampigia mfano mwanadamu. Kwa nini mwanadamu amekuwa na hali kama hizo? Kwa nini wakati wote asimuombe Allah? Kwani hakuna dua za kumkinga mtoto asilogwe? Lazima hizo mfunge funge makamba, lazima mufunge mailidhi. Kwa hiyo binadamu katika hali zote amekuwa si mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote ni kwa sababu ya kupenda sana dunia kuliko akhera, kumsahau sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anatuambia katika Suratul Hadid, i'lamu, tambueni, jueni ilmu hiyo Allah anatupa. Anasema innama i'lamu annama alhayatu dunya la'ibu, mjue kwamba maisha ya dunia haya ni mchezo, walahu wazina, ni upumbavu tu, ni pumbao na mapambo tu. Watafakhuru bainakum watakathuru fil amwali wal aulade, na kujisifia baina yenu, bwana mimi nina majumba 3, majumba matatu na majumba 10, sijui na viwanja vingapi, benki na milioni 100. Hivyo vyote mnavyojisifia kuwa na watoto na wake na vitu vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, mfano wake ni kama mfano wa mimea. Mfano mkulima, mvua imenyesha, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mvua safi kabisa, mimea inamea vizuri kabisa mbele wele mpaka inazaa watoto. Ghafla tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile mimea akapiga jua kama alivyopiga jua sasa hivi tunavyoona mimea inakauka. Ndo anatutolea mfano Allah maisha ya dunia kwamba si kitu ambacho sisi mimi na wewe cha kukitumainia. Inatakiwa turudishe sana shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaona vile mimea Ilivyo vile inavyokauka vile, na dunia ndio itakuwa hivyo hivyo, itanyauka, itakwisha. Sisi tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitakachotusaidia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kile ambacho mimi pamoja na wewe tumekisoma, tumefundishwa kutoka katika kinywa tukufu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kukubali na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anafanya hali zote hizo, mvua yeye ndo analeta. Katika Suratul Mulk anasema qul araaitum, waambie yeye mnaonaje, in asbah ma'ukum ghaura faman ya'tikum bima'in ma'in, ikiwa hayo maji ambayo mnakunywa maji ya mbwinji huko mbwinji huko simama, mnapata raha tu, mnafungua bomba. Mtume anaambiwa waambie hayo maji mmeyaona tu ghafla tu maji yamedidimia chini. Faman ya'tikum bima'in ma'in, nani ambaye atakupeni nyinyi maji mengine? Leo watu tunahangaika, hakuna Mchina, hakuna mzungu, hakuna yoyote yule ambaye anaweza akatufungia jambo lolote lile, mimea ikapata maji, watu tukanywa maji. Na haya tunayokunywa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo ya kuyakandamiza, kwa sababu watu bado hawapo katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afara'aytum ma taharuthun, mnaona nyinyi mahindi, mimea hiyo mnayoipanda. Allah anasema a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, nyinyi ndo mnaotesha hayo mahindi au mimi ndo ninaotesha? Mungu anauliza swali tujibu. Allah ndo anafanya au sisi ndo tunafanya? Miaka yote tunakula vyakula, mvua inanyesha, sisi kazi yetu kulimia na kupanda tu. Ndo Mungu anauliza hivyo mnavyofanya nyinyi hivyo, mkaacha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi ndo mnaotesha au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anaviotesha? Lau nasha'u laja'alnahu hutama fadhalhum tafakkahun. Mwenyezi Mungu anasema hayo mahindi Mungu mimi ningetaka, hiyo mimea hiyo ambayo mnapanda mimi ningetaka, anasema ningejalia nikayafanya kuwa ni mabua tu, mkabaki mnashangaa tu, mmejiweka mikono midomoni, mwaka huu sijapata chochote kile, inna la mughramuna, wallahi mwaka huu nimegharamia sana.